Dozen Selection.
Taizungumzia ngoma ya zamani kidogo ya Zaiid inaitwa Picha. Yaani ile weka pause, paparazzi, piga picha. Unaikumbuka? Na kukumbusha.
Piga picha. Weka pozi paparazzi piga picha. Dozen Selection. Weka pozi paparazzi piga picha.
Alafu si umeisikia ngoma mpya ya LINEX inaitwa Maboya?
Piga nduru kama we sio boya. Sio boya.
Sasa Zaiid, umejaribu kumcheki LINEX ama ni love wewe unaona ambayo ameionyesha huyu jamaa?
Naam, ila ngoma bwana mimi niliona na kuna mtu alinitumia. Huyo mtu alikuwa ni shabiki tu akanitumia, yeye akawa ameshangaa sana. Akasema bwana vipi imekuwaje na nini? Na mimi nikaisikiliza, kiukweli mimi nimebaki na mshangao kama mtu mwingine wa kawaida. Nimejaribu kulazimisha kwamba mawazo yanafananaga kwa wasanii. Ehe, nimewaza kwenye engo hiyo, nikasema ngoja nijaribu kujilazimisha hivyo. Lakini pia nikasema ngoja nijaribu kujilazimisha, pengine mwana hakuwahi kuisikia ngoma yangu pia. Mnielewa, kwa sababu sikuweza kureact chochote kwa sababu hata huyo mwana hakunicheki, maana yake labda hajui chochote kuhusu ngoma yangu. Yaani naendelea kujaribu kulazimisha kwamba hivi vitu vinatokea tu kwa wasanii, unanielewa? Yaani sina reaction yoyote kwa sababu kama mambo ya kuchekiana, pengine yeye ndo alikuwa na nafasi kubwa ya kunicheki mimi, labda bwana kuna jambo nimelitoa hili labda na nini, pengine limefanana na lako au nimepata inspiration kutokana na wimbo wako, lakini haikutokea hivyo. Yaani mpaka ninavyoongea hapa bado niko kwenye mishangao mikubwa, kwa sababu as an artist unapoona kitu chako kimefanana, umeshakitoa alafu mtu mwingine katoa kinafanana na chako, kiukweli kuna namna unaiwazia, yani unanielewa, kwa sababu mchizi hatuko naye karibu kiasi hicho, lakini ninaposikia jambo lake limekuwa karibu na jambo langu kiasi hiko, bado naendelea kustaajabu. Bwana, mimi sina cha kuongea chochote zaidi ya kuendelea kushangaa tu kuona labda yeye mwenyewe akiulizwa ndo aeleweshe watu imekuwaje kwaje mpaka vitu vimetokea hivyo.
LINEX, wewe hujawahi kuona hii kitu kwamba hii ngoma ambayo umeitoa sasa hivi inafanana kidogo na ngoma ya Zaiid ile ya Piga Picha?
Piga nduru kama we sio boya. Sio boya. Sio ni kingia kwenye wimbo wake kwa sababu sioni either, sijui yeye ameona vipi. Kwa sababu hiyo ni labda kwa kumsaidia kama alikuwa hajui. Hiyo ni toni au ni njia ambayo imetumika kwenye ngoma nyingi sana za kubeng za ambazo zina sound African, tena hususan South, kwa sababu hiyo toni mbona ilitumika pia. Ni toni imeshatumiwa na watu wengi sana hiyo njia hiyo hiyo. Wametumia, imetumika kwenye ngoma ya Joe, Tabasamu Juni nini, I'm a brother don't bother. Kwa hiyo yeye pia aliwaibia kina Joe au ilikuwaje? Au alichukua hiyo toni kwa kina Joe akaweka kwenye wimbo wake? Ni toni ipo na itatumika na itakuwepo kwa sababu ipo, ni toni ina tena sana sana inatumika South Africa. Kwa hiyo ndio toni ambayo nimetumia tu kwenye hiyo, kwenye nini, kwenye hiyo piga nduru kama we sio boya. Sio boya. Ni toni ipo na itazidi, itakuwepo. Tumwambie labda kama hajui muziki wa Kiafrika, mwambie afuatilie zaidi nini, kwa sababu huyo ni rapper. I know that atakuwa anajua nyimbo ya kurap na nini. He knows nothing about African music kwa sababu afanye hiyo kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba no, sidhani kama hiyo toni inafanana na toni ya wimbo wake. Sioni, kwa sababu hiyo ni toni ambayo ipo, imeshatumika sana, imeshatumika sana. Kwa hiyo yeye alichukua pia kwa kina Joe basi akaka kwake, niseme hivyo. Lakini mimi siwezi kusema nimechukua kwa mtu kwa sababu hiyo ni toni ambayo ipo, inatumika kwenye ngoma kibao. Hata ukitafuta zile nini zile, hata ukitafuta kwa yale makita matota, zile, kita matota, tama panzura, lazima utakutana na hiyo toni tu, utakutana nayo lazima. Kwa hiyo ni toni ambayo ina sound Africa na ipo na itakuwepo na watu watatumia na itatumika. Acha hizo, achukue time yake.